Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Mashambulizi dhidi ya raia wa kigeni yazuka tena huko Afrika Kusini. Tunaangazia kiini na pia madhara yake dhidi ya uchumi wa nchi hiyo. Baadaye twakujuza hali ya uwekezaji hapa barani Afrika na pia nchi na sekta ambazo zinavutia wawekezaji. Kisha biashara haramu ya kuuza viua vijasumu bila maagizo ya daktari nchini Malawi. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, natumai huna neno. Karibu kwa toleo la leo, alafu twende kazi. So dakta, hiki ni kipindi kinachokutaarifu kuhusu taarifa za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Mie ni Lynace Mwashighadi. Afrika Kusini, nchi ya Nelson Mandela, kwa sasa inapambana na aina nyingine ya mashambulizi dhidi ya wageni. Sasa huku idadi ya vifo ikiwa bado haijawekwa wazi, watu wenye silaha kama mapanga wamekuwa wakishambulia wageni katika miji ya Johannesburg, Durban na maeneo mengine. Wenyeji wanalaumu wageni kwa kuchukua nafasi zao za ajira. Sasa waziri wa masuala ya kigeni Lindiwe Sisulu amekutana na mabalozi na wawakilishi wengine wa nchi za Kiafrika kufuatia mashambulizi hayo. Sasa mwaka 2008 Afrika Kusini ilishuhudia mashambulizi makubwa dhidi ya raia wa kigeni na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 60. Aidha, wenyeji wametoa lalama kwamba wageni walioko nchini kwao wanachukua ajira zao, ilhali ukosefu wa ajira mwaka uliopita ulifikia viwango vya juu zaidi vya asilimia 27. Sasa Rais Cyril Ramaphosa amekashifu vikali vitendo hivyo. Nikimnukuu, anasema kwamba maendeleo ya Afrika yanategemea mwingilio wa watu, usafirishaji wa huduma pamoja na bidhaa kati ya nchi moja na nyingine ili mafanikio yaweze kuafikiwa pande zote. Hatutaruhusu wahalifu kuturudisha nyuma. Kama ilivyo ada, tulioshirikisha wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora watujuze iwapo wageni katika kiwango fulani, je, wanatakiwa kujumuika katika ujenzi wa uchumi wa taifa waliloko, na haya ndio waliyosema.
Raia wa kigeni wanaweza kujihusisha na shughuli za kiuchumi katika nchi za Afrika endapo tu kuna nafasi ya kufanya hivyo. Na wanapokuwa wakijishughulisha na shughuli hizi za kiuchumi, pengine zinazohusisha masuala ya teknolojia au ujuzi maalum, basi kuwe na mfumo ambao utawawezesha raia wa kigeni kuweza kuwapa ujuzi raia wa nchi husika.
Nadhani ya kuwa ndio, watu kutoka nchi geni wapaswa kuweza kufanya biashara katika nchi. Ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba kuna sera ambazo zitahakikisha kuwa wananchi wa taifa hilo wanapata manufaa kutokana na hiyo biashara. Lakini nadhani ya kwamba kuwa na sera ambazo zinazuia watu kutoka nchi nyingine kufanya biashara, nadhani hilo si jambo ambalo litafaidi nchi yenyewe.
Kwa sasa najumuika naye Israel Sostens kutoka Dar es Salaam, mchambuzi wa masuala ya kidiplomasia na uchumi, atujuze mengi. Shukran kwa kujumuika nasi katika Mitikasi Leo. Moja kwa moja, mashambulizi haya dhidi ya wageni katika nchi ya Afrika Kusini itaathiri vipi uchumi wa taifa hilo?
Kimsingi inabashiriwa kwamba itaathiri sana. Itaathiri sana kwa sababu kwa nadharia za uchumi na biashara duniani huwa lazima chumi zitegemeane na lazima mawakala wa kibiashara na mawakala wa kidiplomasia ambao ndio wanaoshamirisha biashara yote ile katika taifa lote lile huwa wanakuwa wa ndani na wa nje. Wa nje wanaleta uzoefu wao na wanaleta pengine hata ule utamaduni wa namna kufanya kazi ambao unaweza ukasaidia hata wenyeji kuchangamka kibiashara. Kwa hiyo itaathiri kwa sababu uchumi hizi zinategemeana, zinafanya kama mnyororo. Na kwa sehemu kubwa ukiangalia ni matatizo ya kihistoria kama ulivyoangazia awali, ni 2008 mauaji ya watu kadhaa takriban wasiopungua 60 waliweza kuathirika na hizi pengine matatizo ya ubaguzi ambao unashamishwa na chuki zinazozidi kiwango kulingana na hisia za pengine wenyeji kuhisi kwamba fursa zao za kiajira na maendeleo pengine zinakuwa zinapokwa nao wageni. Lakini kimsingi kwa sehemu kubwa ni swala tu la kisera ambalo serikali iliyoko madarakani kwa sasa inapaswa kuweka vizuri masuala yao ya ndani na hasa kuangazia muundo Wa uchumi ili kusudi pengine ile structural pengine policies za kiuchumi ziweze kuangaliwa kwa upya ili kusudi angalau wa South Africa wa kawaida weusi waweze kuhisi kwamba ni sehemu ya hizo sera jumuishi za kiuchumi na biashara katika nchi yao, wasibaki kulalamikia na kulaumu mataifa mengine.
Israel labda Israel, itakuwa tukisema kweli kwamba South Africa ama Afrika Kusini imeshindwa kukabiliana na mashambulizi haya kutokana na kwamba si mara ya kwanza mashambulizi kama haya yamenakiliwa. Haya yamekuwa yakinakiliwa, sio?
Ya, ni sahihi, ni sahihi. South Africa wengi wanaweza kana mtazamo wa sura hiyo kwamba pengine swala la muundo wa uchumi na hasa uchumi na sera jumuishi za kiuchumi na biashara kwa Waafrika weusi wenye asili ya Afrika Kusini pengine changamoto kwa serikali yao kwa sasa, na naona ni jukumu ambalo sasa wanapaswa kujikita kuangazia ni namna gani waweze kutatua tatizo la ajira na waweze kupunguza kiwango cha umaskini ambacho kimekithiri miongoni mwa weusi wa Afrika Kusini baada ya kupata uhuru na hasa baada ya kujikwamua dhidi ya ubaguzi wa rangi katika taifa lile. Ipo haja ya kuangalia kwamba wanajenga sasa misingi ya kiuchumi na wakijikita pia katika nadharia ya ukweli kwamba Afrika inajaribu kuangalia namna gani iweze kujifungamanisha kiuchumi na biashara kulingana na ajenda ya 2063 ambayo inataka kufungua bara Afrika waweze kuhusiana, uhuru wa kutembea, uhuru wa bidhaa kutoka nchi moja na kuingia nchi nyingine, na hata uhuru wa ile nguvu kazi, kwa maana raia wa bara Afrika waweze kuingiliana kwa uhuru. Na itakumbuka kwamba hawa ndio mawakala kibiashara, serikali na makampuni na mashirika yanategemea hata watu wa kawaida kuhakikisha kwamba wanashamirisha biashara katika bara Afrika. Kwa hiyo ni swala tu la kushughulikia vikwazo kama hivyo na kushauriana katika pengine jumuiya za kikanda kama Afrika Kusini ni mwanachama wa SADC, Afrika Kusini ni mwanachama pia wa Umoja wa Afrika na pia ni mwanachama ambaye amefungamana na jumuiya nyingine za kikanda kama ECOWAS.
Israel, nikikukatiza, shukran sana kwa mtazamo huo. Kwa sasa tutupie macho taarifa za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa, ambapo serikali ya Kenya imeonya itafutilia mbali leseni za makampuni ya kamari ambayo hayafuatilii kanuni za kodi nchini humo. Akizungumza mapema Jumatatu, waziri wa usalama alisema kampuni zisizoafikia sheria zitapokonywa leseni kufikia Juni mwakani. Benki ya Afrika Afrexim Bank imetoa uhisani kumradhi wa dola milioni 1.5 kuwasaidia waathiriwa wa kimbunga cha Idai. Kumradhi, pwani ya Msumbiji, maafa yanakisiwa kuzidi 1,000 huku takriban watu milioni 2.5 wakiathirika. Kampuni ya upeperushaji vipindi mtandaoni na yenye ufuasi wa zaidi ya watu milioni 139, Netflix, imemteua Mkenya Dorothy Ghettuba kusimamia utayarishaji wa vipindi asili barani Afrika. Ghettuba ataungana na Netflix rasmi mwezi Juni mwakani. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC, tutakayeangazia baadaye hofu ya athari ya biashara haramu ya uuzaji viua vijasumu nchini Malawi. Sasa ikiwa wewe una wazo la kibiashara lenye tija, unachohitaji kujua ni kwamba kongamano la 16 linalovutia wawekezaji walio na thamani ya jumla ya dola trilioni 1.5 linaendelea mjini Nairobi, Kenya, Jumatatu hadi Ijumaa wiki hii. Je, uwekezaji ulitembea vipi mwaka jana? Kulingana na ripoti ya WeTrackers Venture Investments, dola milioni 725.6 ziliwekezwa barani, mikataba 458 ya kibiashara ikitiwa saini. Nigeria ikiongoza na mikataba 136 ya uwekezaji, Afrika Kusini ikiwa ya pili na mikataba 107 yenye kibiashara, alafu Kenya ikiwa na mikataba 73 ya uwekezaji. Wengi wa wawekezaji waliwekeza katika makampuni ya teknolojia na ubunifu, hasa ile ya urahisaji huduma na kupokea au kutuma fedha, financial technology, ikipokea asilimia 40 ya jumla ya mikataba ya kibiashara iliyotiwa saini barani.
Tukisonga mbele ni kwamba madaktari nchini Malawi wanakabiliwa na tishio kubwa la maambukizi ya bakteria ambayo ni sugu kwa viua vijasumu vya kawaida. Baadhi ya wauzaji dawa wamekuwa wakivunja sheria na kuuza dawa bila maagizo ya daktari. Roda Odhiambo alikuwa katika mji mkuu wa Lilongwe kuangazia hali hii inayohatarisha maisha ya wagonjwa wengi. Tazama.
Nchini Malawi ni kinyume cha sheria kuuza viua vijasumu bila agizo la daktari, lakini nimeelezewa kuwa baadhi ya wauza dawa wanajali zaidi pesa kuliko sheria. Nimezuru maduka 8 kuhakikisha hili. Katika maduka 3 nimenunua ile dawa muhimu ya kinga ya mwisho bila agizo la daktari. Na hili linamtia hofu zaidi Daktari Watipaso Kasambara anayeongoza kampeni ya serikali ya kudhibiti dawa hizi. Anaelekeza lawama zake kwa shirika la dawa la Malawi.
Did you get without a prescription?
Without a prescription.
Sheria hii ni dhaifu sana. Haiwezi kuwafunga wanaouza dawa kama hizi. Unaelewa? Na sio dawa hizi pekee. Kuna nyingine nyingi hatari ambazo mtu anaweza tu kwenda kujinunulia dukani. Ni hatari sana.
Na shirikisho hilo la dawa la Malawi limekiri kuna tatizo kubwa. Uuzaji bila kudhibitiwa kwa dawa aina ya viua vijasumu ndio changamoto kubwa zaidi katika kuzuia udhaifu wake na bakteria kuwa sugu. Lakini bila hatua thabiti katika nchi kama vile Malawi, athari ya utumiaji mbaya wa dawa hizi utawafikia zaidi raia, hasa wasioweza kumudu gharama juu ya huduma ya afya. Roda Odhiambo, BBC Malawi.
Sasa na iwapo ilikupita katika gazeti la The Standard, wasanii mbalimbali wanaendelea kutoa rambirambi zao baada ya mwanamuziki wa kufoka Nipsey Hussle kuuawa kwa kupigwa risasi huko Marekani. Msanii huyo mwenye asili ya Eritrea aliteuliwa katika tuzo za mwaka huu za Grammy katika kitengo cha Best Rap Album. Katika Wired, Estonia inalenga kutengeneza roboti kufanya kazi ya jaji ili kupunguza idadi kubwa ya kesi ndogo ndogo mahakamani. Jaji huyo wa kipekee anatarajiwa kutumia stakabadhi za kotini pamoja na taarifa zingine muhimu ili kutoa maamuzi ya kesi. Na leo ni siku ya wajinga, na baadhi ya makampuni hujaribu kutoa taarifa zisizo za kweli katika mitandao ya kijamii. Ole wako iwapo hauwezi kutambua au kutofautisha kati ya ukweli na uongo. Tuangazie kwa kifupi taarifa tulizokuletea. Tumeangazia kiini na madhara ya mashambulizi dhidi ya raia wa kigeni huko Afrika Kusini, tukakujuza hali ya uwekezaji hapa barani Afrika na nchi na sekta ambazo zinavutia uwekezaji, kisha tukaelekea nchini Malawi. Mwisho mwa Mitikasi leo, mie Lynace Mwashighadi, kesho ni siku.